Akamuuliza, kwa hiyo unadhani na kiberiti peke yake? Alafu akaendelea kupaka Blue Band kwenye mikate yake. Nicole akawa anajiuliza, kwani leo nimekutana na mtu wa namna gani? Akiwa anajiuliza akaja binti wa huyo jamaa, ni kazuri kweli bwana, kanaitwa Lili. Kakao kamebeba chuma mkononi, kakamwambia Nicole, kaa mbali na baba yangu, nitakupiga chuma ya kichwa. Mzee wa Boni hiya hiya akamtuliza yule binti, akamwambia ampe hilo chuma. Binti akampa na kumkumbatia baba yake. Akamwambia haya, chakula tayari, nenda kaoshe mikono yako uje ule. Huyu jamaa pamoja na ukorofi wake humwambii kitu kuhusu mtoto wake. Akamwambia Nicole, angalia kama unataka kunishtaki ni sawa tu, ila napaswa kumlisha mwanangu. Nicole akaanza kujisikia vibaya, akawa anasema yamkini huyu kaka ameamua kuiba kwa ajili ya mtoto wake. Mtoto akarudi pale, jamaa anamtriti vizuri kweli mwanaye. Nicole akaamua kumuuliza, kwa nini unakuwa mwizi na una mtoto? Jamaa akamwambia ukweli. Jamaa akamwambia ukweli ni kwamba sisi vijana wa Boni here here inakuwa kazi sana kupata kazi ya ukweli. Nicole akamwambia, au wewe ndio hautaki kupata kazi inayoeleweka? Jamaa akakasirika, akamwambia unajua nini bibie, ninaamini kwamba unafanya kujali sura yako nzuri na mwili wako. Binti alivyoambiwa tu sura nzuri akachanganyikiwa, kumbe hajawahi sifiwa bwana. Hapa akasahau kabisa hata kama yupo na mhalifu. Jamaa kujua kama neno sura nzuri limebadilisha mawazo ya binti. Jamani, muwe mnawasifia wapenzi wenu, hata kama hawapendezi, we mwambie umependeza, ila ukivaa hii utapendeza zaidi. Sio mtu unarukia tu, umekuwa mbaya, hujapendeza. Haya, usije kusema sijakwambia. Sasa jamaa akawa anazidi kuongea, lakini dada hata hamuelewi, anawaza tu neno beautiful face. Ghafla akasikia king'ola cha polisi. Nicole akachanganyikiwa kabisa, kama sio yeye aliyewaambia waje. Ikabidi amuombe jamaa akajifiche na mtoto bafuni, alafu yeye akaongea na polisi. Polisi moja kwa moja wakaingia ndani na kumkuta Nicole sebleni. Nicole akawaka sana, akawauliza kwa nini mmechukua muda mrefu hivyo? Polisi wakajitetea kwamba kuna vitu vilitokea ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wao. Nicole akasema haijalishi kilitokea nini, nataka mumpate huyu jamaa. Polisi akamwambia lakini inaonekana kama alikuwepo hapa.